إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi kingine. Amali thawabu zake ni sawa na hija na umra, au hija peke yake au umra peke yake. Na katika darsa yetu ya mwisho tulikuwa na kukumbushana juu ya mtu kutoka nyumbani akiwa na udhu kwa ajili ya kwenda msikitini kwa swala ya faradhi, ujira wake ni kama ujira wa haji. Na yule ambaye atatoka nyumbani kwake akiwa ana udhu anaelekea msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya dhuha, hakuna kinachompeleka kule isipokuwa swala hiyo, basi yeye ni kama yule ambaye amefanya umra, thawabu zake ni kama za umra. Biidhnillahi taala tuliachana tukisema biidhnillahi taala katika darsa yetu ingine, katika kipindi chetu kingine tutakuwa ni wenye kuzungumza nukta ya tano, amali ya tano, ambao thawabu zake ni hija. Thawabu zake ni hija. Tumezungumzia nne, leo tuko katika ya tano. Ya tano, umratun fi Ramadhan, ni umra katika mwezi wa Ramadhani. Umra katika mwezi wa Ramadhani. Na ndiyo utaona ya kwamba wakati wa Ramadhani sir, ile thamani ya kufanya umra au fi ya kufanya umra, pesa ambazo utazitumia kufanya umra ni ghali zaidi kuliko miezi mingine, kwa sababu kila mmoja anataka hizi thawabu. Ukifanya wakati mwingine wa kawaida ambao si wa Ramadhani inakwenda chini, pengine unaweza kupata ni dola 700 au dola 800, lakini wakati wa Ramadhani inakwenda ni dola 1500 au dola 2000. Yani inapanda, na utakuta kwamba umma unakuwa ni mwingi, labda ni nusu ya hija au ni zaidi ya nusu ya watu wanaokwenda wakati wa hija. Kwa hivyo ikiwa utakuwa na kutoweza, ajasta in ajasta anidhihab ila alhajj, ikiwa utashindwa, hutakuwa na uwezo kwenda katika amali ya hija, fajtahid an ta'tamira fi Ramadhan, fanya juhudi ufanye umra wakati wa Ramadhani. Fa inna hadha, kwani hakika ya amali hii, fihi ma fihi min al-ajr, ndani yake kuna yaliyomo ndani yake katika ujira, katika thawabu. Fa huwa ya'dilu hajja ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu inakuwa na sawa na hija na Bwana Mtumi sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kama alivyopokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 1863, na Imam Muslim katika sahihi yake ni hadithi nambari 1256, na lafdhi ni lafdhi ya Muslim kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala limra'atin min al-ansari yuqalu laha Ummu Sinan. Ummu Sinan. Nasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anapokea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliporudi baada ya hija yake ambayo ndiyo ya kwanza ndiyo ya mwisho katika Uislamu, na aliporudi Madina alikutana na mwanamke miongoni mwa Ansar na jina lake ni Ummu Sinan, mamake Sinan. Mama na aki, alimuuliza mama na aki, ni lipi lililokuzuia wewe antakuni hajati maana, ya kwamba utakuwa umehiji pamoja nasi? Qalat nadhihani, akamwambia nadhihani, sisi tuna ngamia wawili. Kana li abi fulani, kana li abi fulani, hawa ngamia wawili ni wa babake fulani.
Zaujia, yani akimaanisha mumewe. Haja huwa wabnuhu ala ahadihima, yeye mume wake na mtoto wake wamekwenda hija pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kutumia ngamia mmoja. Wa kana al-akharu yasqi alayhi ghulamuna, na mmoja aliyebakia, kwa sababu ngamia wawili, mmoja ametumia mumewe na mtoto wake kwenda hija, na mwingine kijana wangu, yani mtumwa wangu, ametumia kunosha, kutekea maji na kunosha shamba lao. Qala fa umratun fi ramadhana, kamwambia umra wakati wa Ramadhani, taqdi haja, hajja inatoshana na hija, inatosheleza hija, au hajjatan ma'i, au kuhiji pamoja nami, au kuhiji pamoja nami. Kwa hivyo mtu Muislamu anapofanya juhudi kufanya umra wakati wa Ramadhani, basi thawabu zake ni kama hija ya kawaida, au kuhiji pamoja na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Na katika riwaya nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala umratun fi ramadhana ta'dilu hajja au hajjatan ma'i. Hija, umra wakati wa Ramadhani ni sawa kithawabu na haji au haji pamoja naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule ambaye ana uwezo, basi awe ni mwenye kufanya juhudi ya kufanya umra wakati wa Ramadhani, ili awe ni mwenye kupata thawabu za hija ya kawaida au thawabu ya hija pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Angalia ukubwa wa thawabu ya amali ya umra ambayo itafanywa wakati wa Ramadhani. Twende katika nukta ya sita. Birrul walidaini, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili. Hatuna budi, hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza mno, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelezea vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo ni maarufu, ambayo iko katika suratul Isra aya 23 mpaka aya 24, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ashapitisha, ashahukumu ya kwamba asiwe ni mwenye kuabudiwa yoyote yoyote awaye, asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake, illa iyyahu wa bil walidaini, baada tu kuabudiwa yeye na kutoshirikishwa yeye, anasema Allah jalla jalal, wa bil walidaini, na wazazi wako wawili wafanyie ihsani, wafanyie wema. Sasa hapa birrul walidaini ni amali, kuwafanyia wema wazazi wawili, na ni jukumu la kila mtoto, langu na lako, kwamba tuwe ni wenye, ikiwa wazazi wako hai tuwafanyie wema wakiwa hai, ikiwa wazazi wamekufa vile vile tuwafanyie wema wazazi ambao wameaga, na kuwafanyia wema ambalo ni jukumu letu kwa wazazi ambao wameaga ni kuwaombea dua, kuwatakia maghfira, msamaha kutoka kwa Allah jalla jalalu, kuunga kizazi ambacho hakipatikani isipokuwa kwa kuwepo wao au kwa wao ambao wamekuwa ndiyo sababu baada ya Allah ya kufika wewe hapa duniani, na kuunga marafiki zao wale ambao walikuwa wanaishi pamoja nao kwa wema, wakishirikiana katika mambo, wakitembeleana, labda akiwanyoshea mkono wale watu ambao pengine marafiki zake ambao hawakuwa na uwezo au uwezo wao ni wa chini, kwa kuwasaidia kwa sababu yeye ana uwezo. Basi kuunga wale marafiki pia ni kumuunga na kumfanyia wema mzazi ambaye tayari ameondoka. Sasa tukirudi katika mada au kabla katika mada, ni kwamba kuna bwana aliyekuja, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, ya kwamba bwana mtumi kuna bwana aliyekuja kwa bwana mtumi wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ana akamuuliza, ni nani miongoni mwa watu ambaye ninatakiwa niwe na usuhuba naye wa karibu zaidi? Akamwambia mamako, kisha mamako, kisha mamako, kisha babako, babako namba 4. Au yule mwingine ambaye alikuja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kwenda na wewe jihad.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, wazazi wako wako hai? Akamwambia ndio. Akamwambia basi nenda kafanye jihadi na wazazi wako, yani kawafanyie wema, kawatunze wazazi wako, na kufanya hivyo utakuwa umeingia katika wale ambao ni mujahidin. Ama tukija katika nukta yetu ya haji na umra, akhraja Abu Ya'la bisanadin jayyid. Abu Ya'la amepokea na vile vile At-Tabarani, na hii ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, na hasanahu al-Iraqi wa-Dimyati wa Ibn Uthaymin. Imehasaniwa au ni hadithi iliyosemwa ni mzuri na al-Iraqi, Dimyati na Ibn Uthaymin, miongoni mwa wanavioni wa karne iliyopita au wengine ni wa karne zilizotangulia, na sanadi yake ni mzuri kama walivyosema kina Iraq ni kwamba ni hasan, hadithi hasan. Anna rajulan jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kuna bwana aliyekuja kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kisha akawa ni mwenye kusema inni ashtahi aljihada, mimi nataka mno kufanya jihadi, mimi nataka mno, nina hamu na hamu ya hali ya juu ya kutekeleza amali ya jihad, lakini wala aqdiru alayhi, lakini mimi simuweza. Hapa simuweza inaweza kuwa simuweza kwa sababu hana pesa za yeye kununua silaha na kufanya mambo mengine, hana uwezo kwa sababu ya ugonjwa, hana uwezo, yani anataka, anatamani mno, lakini hana uwezo. Qala hal baqiya min walidayka ahad, akamuuliza je, kuna yeyote miongoni mwa wazazi wako aliye hai, aliyebakia, ambao yupo? Qala ummi, qala ummi, akasema mamangu. Baba kumaanisha ameaga dunia, hayupo tena duniani, lakini mama yupo duniani, mama yupo hai. Akamwambia qala fa'ablillaha fi birriha fa idha fa'alta fa anta hajun wa mu'tamirun wa mujahidun. Akamwambia basi muonyeshe Allah, muonyeshe Allah katika kumfanyia wema mamako. Muonyeshe Allah kwa kumfanyia wema mamako. Yani huyu mzazi hapa ni kwamba ikiwa alisema wote wawili wako hai, angeambiwa kwamba wafanyie wema wote wawili, au baba yuko hai mfanyie wema babako. Sasa mama yuko hai, mfanyie mema mamako, mfanyie mema. Na hapa sikumuonesha Allah tu, yani katika kumfanyia wema uwe na ikhlas, uwe mkweli, na ikhlas na ukweli wako unajulikana na Allah. Kama kweli wewe ni mukhlis, wewe ni sadiq, wewe una ikhlas, wewe ni mkweli, Allah subhanahu wa ta'ala anajua, Allah subhanahu wa ta'ala anakufahamu. Ambia fa idha fa'alta, utakapofanya hivyo, fa anta hajun, basi wewe utaingizwa kwamba umefanya haji, wa mu'tamirun, na umefanya umra, utapata thawabu za hija, utapata thawabu za umra, na mujahidun, utapata thawabu za jihadi, utapata thawabu za jihadi. Ama hadithi ya pili kuhusiana na hilo hilo ni hii, ni inda at-Tabarani fi al-Awsat wal Bayhaqi fi Shu'ab min hadithi Anas vile vile radhiyallahu anhu bi lafdhin akhar, ni kwamba hadithi ya Anas vile vile ambayo imenukuliwa na at-Tabarani katika al-Awsat na al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, ni kwamba kwa lafdhi, kwa maneno mengine, matamshi mengine, annahu ata rajulun, ni kwamba alikuja mtu mwanamume kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, kisha akasema inni ashtahi aljihad, hakika yangu mimi nataka, natamani kutekeleza hii amali ya jihad, wa inni la aqdiru alayhi, na mimi sina uwezo wa kuitekeleza. Faqala lahu rasul sallallahu alayhi wasallam, akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, hal baqiya ahadun min walidayk, je, yuko yoyote aliye hai aliyebakia miongoni mwa wazazi wako?
Qala ummi, akasema mamangu. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fattaqillaha fiha, fattaqillaha fiha, kuwa na takwa ya Allah juu yake. Kuwa na takwa ya Allah juu yake ni kwamba kumwogopa Allah juu yake ni kwamba amfanyie wema, awe na shauku ya kumfanyia wema na amfanyie wema na amfanyie mazuri kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na aogope sana, aogope sana au ajitenge na kumfanyia mabaya. Hata uf, neno ambalo halina maana, lakini kwa kunungunika tu kusema a au i au u, pia usimfanyie. Fa in fa'alta, lau utakuwa ni mwenye kufanya hilo, fa anta hajun, wewe utakuwa ni mwenye kupata thawabu za hija, wa mu'tamirun, na utapata thawabu za umra, wa mujahidun, na utapata wa mujahid, na utapata thawabu za hija. Angalia thawabu ya kuwafanyia wema wazazi. Unapata mambo matatu, fadhila ya mambo matatu. Unapata hija, unapata umra na unapata jihad. Kwa hivyo tufanye juhudi katika kuwafanyia wema wazazi wetu ili tuingie miongoni mwa wale watu ambao watakuwa ni wenye kupata thawabu hizi. Biidhnillahi taala leo tutakuwa ni wenye kusimamia hapo, huku tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah tupatie mema na mazuri hapa duniani, mema na mazuri kesho akhira, na utuepushe na moto wa jahannam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.